Unataka dia ex.
Ayo nataka kwamba ni viashiria kwamba bado unamhitaji ex, unamtaka na unampenda.
Ndio maana unaambiwaga bado unamtaka. Na hapo una mtu mwingine unajua eh?
Huku una mtu mwingine, uko na huyu lakini bado unamtaka.
Oh, bado unamwaza. Wewe mwenyewe hujui, unafikiri ndo you are okay.
Ila mimi am free, wala hiyo hainihusu kwa leo ya. Kwa leo hiyo sio yangu.
Haya. Tunaanza ya kwanza. Na hapa haya madini yanatoka kwa ndugu yetu Noel. Is it Noel Joel Nanauka? Joel.
Joel.
Navurugaga. Joel Nanauka. Ehe, unakasirika ukisikia anasifiwa. Hala, tena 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 mara nyingi wewe unataka kumponda.
Lenu hilo, lenu hilo.
Akisifiwa yule amefanikiwa, sijui mrembo ama nini ama handsome, wewe bwana unananga.
Kisi wewe unasikia makasiriko. Oh.
Yaani unananga tu kusudi, unahisi una chuki, kumbe bado unampenda.
Asante mama.
Hutaki asifiwe, ndo manake.
Hivyo. Hivyo. Nkwanjajua mimi nkwanjajua.
Na hata kama amepata mpenzi, unataka yule mpenzi amuumize ili baadaye akukumbuke wewe.
Ndio amkongwe. Halo. Twende kazi ya pili mama.
Haya, unaendelea kufua.
Shabiki maandazi niko hapa.
Ndio tena nakwambia nipe tano. Haya. Na pili, unaendelea kumfuatilia maisha yake.
Ndio. Jamani yale ya jana, ya jana ya juzi. Jana juzi kwamba nikomeshe ya Mario ilikuwa ni lini tunajadili?
Juzi nikome lava lava jana.
Mario ya Lava Lava jana. Jana ilikuwa.
Umeona?
Ha! Kwa hiyo unaanza kufuatia kwenye mitandao ya kijamii.
Unajua siku hizi mambo ya smartphone haya, unaangalia status kaeka nini?
Ndio.
Unachungulia, unaangalia.
Unaangalia Facebook aposti nini, Insta.
Facebook hapa, kama unaona haitoshi unampigia simu rafiki yake. Umeelewa?
Unajifanya
Hello, Peter, vipi mambo fresh? Rafiki yako anaendeleaje? Unajua mimi nishaachana naye. Hi, asa ndo nini?
kumbe unataka tu kusikia habari zake.
Yaani unataka hata jina yake litajwe.
Halo, nyie.
Umeelewa?
Ya tatu, twende kazi.
Haya. Ya tatu, bado unatunza vitu vyake. Yaani kuna vitu alikuletea kama zawadi, kama ama nguo fulani alikuletea, basi wewe ukifua leo imepumzika, kesho kishikuta umevaa.
Ndio.
Hivyo yani unajiona kama uko karibu naye.
Picha zake bado unaziweka, hudelete message zake bado.
Hapana, zipo unaziangalia tu, unazipitia pitia, utateseka sana.
Ndio.
Haya, namba
Hey! I'm in love with you, Asha. Twende kazi baba.
unamlinganisha partner wako mpya na yule wa zamani. Umeelewa eh?
Dalili nyingine hiyo, kiashiria kingine kwamba unampenda ex.
Nyingine hiyo kwamba bado yuko akilini mwako dia ex.
Oh.
Umeelewa? Wakati mwingine yanakuwa kimoyomoyo. Ukimuona unasema sasa huyu naye amenyoaje huyu?
Ndio.
Si angenyoa tu kiasi fulani kama fulani.
Ndio.
Amevaaje? Mbona fulani alikuwa avaa hivi? Baadaye anakushinda, unaanza kumwambia. Unajua nini, vaa fulani hivi.
Asante.
Yaani anakupangilia kama dia ex alivyokuwa na
Nashukuru. Zimebaki ngapi shoga yangu?
moja tu.
Inakutosha dakika moja kwako.
Unatafuta sababu ya kuwasiliana naye yule wa zamani.
Na ukute ndio mko mna mtoto shoga yangu.
Umeelewa eh? Hapa tuzungumzie tena, acha mtu ambaye umezaa naye, sababu ipo.
Kachoka.
Huyo hujazaa naye, mmeachana tu, sasa hapo.
Hiyo hata kama unakuta umezaa naye lakini unamtumia mtoto kama excuse ya kutaka kuendelea ku keep on communicating, yani uisikie tu sauti yake ndo ulale.
Sasa hii sasa ile namba yake sasa.
Oh.
Unaenda kwenye namba yake, kuna kitu unataka kujaribu hata kujifaa, unataka kumuuliza kitu, akushauri chochote kile, unaandika, unafuta, unaandika, baadaye unasema lakini si nishachana naye, unafuta.
Ndio. Unafuta type.
Baadaye unaanza tena. Baadaye unasema wacha tu nimtumie.
Sasa shoga yangu, sasa kwani mliachana? Maana huyu mwingine jamani si anateseka.
Ndio.
Kesho wasikose kwenye lako hilo la kesho.
Dia ex.
DX. Yaani kuna vitu vya msingi sana tutavijadili kesho. Ndio mjue kwamba Mamamia huwa hatukurupukagi kuja hapa.
Tunafanya research.
Kesho kwenye lako hilo ni DX.
Ex.
Kuna mambo tutayachambua kesho.
Ndio.
Wanasema ex yarudiwa, wakati mwingine ex anaweza karudiwa, unajua.
Ndio.
Bana kama unateseka hivyo si umrudie tu.
Nirudie tu.